Wa madini ya chuma kutoka Kishushe, eneo bunge la Wundanyi, hadi kwenye kiwanda cha kuyeyusha madini cha Devki kilicho eneo la Manga, eneo bunge la Voi. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Ni sasa kiwanda cha kuyeyusha madini ya chuma katika eneo la Manga, eneo bunge la Voi, kitaanza kufanya kazi rasmi baada ya malighafi kutoka eneo la Kishushe kuanza kusafirishwa rasmi.
Sasa from Monday tunakalia swala la artisanal miners. Tunasema one step at a time. So leo tumemaliza phase 1. Tukiflag off tutajua sasa ni kuweka controls hapa na pale kuhakikisha kwamba chuma inabebwa sawa sawa.
Yule Raila Amolo tulikuwa tunamtafuta ambaye hatukumuona, si ndio huyu? Si ndio huyu? Kwa sababu tulikuwa tunataka barabara nzuri, tulikuwa tunataka nyumba nzuri, tulikuwa tunataka umeme manyumbani kwetu. Ametufanyia huyu mtoto wa Kalenjin, huyu mtoto wa Sara. Jamani, ninawaomba kwa unyenyekevu tutembee na yule mtu ambaye anatembea na sisi.
Hongera kubwa kwa hii kamati yenu na nyinyi wenyewe kwa kuwakumbatia. Madini yako mengi. Najua hata wakati tunaleta ile kiwanda ya chuma nilisumbuana sana na yule Mwindi David, tulisumbuana sana, ndo akafanya maamuzi alete ile chuma pale. So kuna mambo mengi sana ambaye huyu rais mimi nimemwona amefanya hata kuliko rais yote aliyochaguliwa hapa Kenya. Lakini sasa tusije tukawa wale wa Galatia. Maanake wale wa Galatia wana macho, wana masikio. Sasa weke vandu nanubirogie.
Kauli za baadhi ya viongozi wakizungumza katika hafla ya uzinduzi wa usafirishaji wa malighafi hiyo, huku matarajio yakiwa kwamba jamii itaweza kunufaika. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.